Wizara ya Afya imelaani shambulizi dhidi ya mhudumu wa afya katika hospitali ndogo ya Port Victoria huko Busia. Waziri wa Afya ameapa kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wahusika iwe kama funzo. Shambulizi hilo lililonaswa kwenye video limeibua hisia kali kutoka kwa madaktari na wahudumu wengine wa afya.
Ilianza na video hii iliyorekodiwa mnamo Jumanne Januari tarehe 2 katika hospitali ya kaunti ndogo ya Port Victoria huko Budalangi, kaunti ya Busia. Katika video hii, wawili hao wanasikika wakiwakaripia wauguzi wawili katika kituo hicho na kuwarushia matusi. Mwanamke ambaye ametambuliwa kama Venessa Ogema, mwanafunzi wa teknolojia ya upasuaji katika chuo cha Nairobi Women's Hospital, anaonekana kutawanya vitu vilivyokuwa juu ya meza ya wauguzi, huku wauguzi wakionekana kujificha pembeni. Duru zinasema wawili hao walikuwa wameandamana na jamaa yao hadi kituoni kwa matibabu na walikosa subra kwenye foleni na kuamua kutumia vitisho kwa wauguzi wakitaka mgonjwa wao ahudumiwe kwanza. Wakati vitisho vyao viliambulia patupu, mwanamke huyo anasikika akitishia kumpigia simu afisa mmoja mkuu wa serikali, japo afisa huyo amejitenga naye na madai hayo. Akiwa katika ziara ya eneo hilo, waziri wa afya Susan Nakhumicha amelaani kisa hicho na kuahidi hatua za haraka dhidi ya wawili hao.
So you come as a patient. Instead of being a patient waiting patiently to be served, you are there, you want to make noise at health workers. Health workers are the pillar of healthcare in this country. As a minister for health, I will not allow it for anybody to disrespect my health workers. These people are working under very difficult circumstances.
Nakhumicha amewapongeza wauguzi hao kwa kudumisha ustaarabu na taaluma yao chini ya mazingara magumu.
But I'm calling upon my colleague in Interior that we must identify that person and let them face the full force of the law. Because as they did that, this nurse ought to have been serving other patients. But now they hampered the nurse from serving. So we are not going to allow it to happen. I'm going to be the advocate of health workers. They must be respected. They must be protected.
Taarifa ya pamoja la Baraza la Muungano wa Afya imelaani vikali tukio hilo na kutaja kuwa ni kitendo ambacho kinahatarisha usalama wa wahudumu wa afya na pia kudhoofisha utoaji wa huduma za afya. Muungano huo sasa unataka kuimarishwa kwa ufuatiliaji wa usalama katika vituo vyote vya kutolea huduma za afya kote nchini, utoaji wa askari wenye silaha katika vituo vyote vya afya hasa wakati wa kazi za usiku, na utekelezaji wa haraka wa sheria ya usalama ya afya mahali pa kazi ndani ya vituo vya afya. Utafiti wa hivi majuzi uliotolewa na watafiti kutoka chuo cha Aga Khan uligundua kuwa karibu nusu ya wahudumu wa afya nchini Kenya waliripoti kushambuliwa hasa kwa matusi au kudhiiwa kihisia, huku mashambulizi mengi zaidi yakiwa kutoka kwa wagonjwa au jamaa zao. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.